Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Takriban watu 52 wameripotiwa kupoteza maisha katika mafuriko katika eneo la Niger, huku wengine 34 wakijeruhiwa na maelfu kupoteza nyumba zao. Hii ni pamoja na watu waliopoteza maisha wanaofikia idadi ya watano ambao wameripotiwa kupoteza maisha siku ya Jumanne na siku ya Jumatano baada ya mvua kubwa katika mji mkuu wa Niamey na kusababisha uharibifu mkubwa na kusababisha mamia kukosa makazi. Zaidi ya nyumba 4,000 na vibanda 200 vimeanguka na mifugo 800 iliyosombwa na maji, kulingana na ripoti ya ufuatiliaji wa huduma za ulinzi wa raia. Mikoa kadhaa ya nchi hiyo imeharibiwa na mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea tangu mwanzoni mwa mwezi Juni. Mji mkuu ni miongoni mwa miji iliyoathiriwa zaidi na mvua ya milimita 144 iliyorekodiwa katika siku ya Jumanne na Jumatano. Watu wasiopungua 70 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko nchini Niger katika kipindi cha mwaka jana, na wengine 350,000 wameathirika vibaya. Ofisi ya Rais wa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Sudan Kusini Riek Machar inasema amepokea simu kutoka kwa majenerali ambao waliasi wiki iliyopita kutoka kwa mrengo wa kijeshi kutoka katika mrengo wa kijeshi wa vuguvugu la ukombozi wa watu wa Sudan, yani SPLM-IO. Jenerali Johnson Olony amemfahamisha Bwana Machar juu ya kukubali kwa kikundi chao kusitisha vita, na mkurugenzi wa mawasiliano wa SPLM-IO ametoa taarifa hiyo. Bwana Machar amesisitiza hitaji la kusuluhisha na kutengenezwa kwa amani tukio linalotokea Magenesis katika jimbo la Upper Nile, na hiyo ni kwa mujibu wa mkurugenzi huyo wa vuguvugu la ukombozi wa watu wa Sudan. Mwisho wa wiki iliyopita, mapigano kati ya pande hizo mbili yameshuhudia wanajeshi wasiopungua 34 wakiuawa kutoka pande zote mbili, kulingana na vyombo vya habari vya nchini humo. Mkurugenzi wa mawasiliano wa SPLM-IO Puok Balwang amesema kuwa Machar na Jenerali Olony wamekubaliana kudumisha mawasiliano. Mapema wiki iliyopita, majenerali watatu kutoka SPLM-IO wametangaza kwamba wamemwondoa madarakani Machar na nafasi yake kukaliwa na mkuu wa zamani wa wafanyakazi Jenerali Simon Gatwech, na wakataka Bwana Machar ajiondoe kwenye nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amewafuta kazi waziri wa nishati na mkuu wake wa utumishi ambao wanakabiliwa na mashtaka ya ufisadi. Wawili hao na afisa mwingine mmoja Enoch Chihana, mshirika katika usimamizi wa Tonse Alliance, wamekamatwa siku ya Jumatatu kwa madai ya kuhusika na zabuni ya mafuta ya nchi hiyo. Wameripotiwa kujaribu kushawishi jinsi kandarasi ya usambazaji mafuta ambayo imetolewa. Nafasi ya waziri Newton Kambala haijajazwa baada ya kufutwa kwake kazi. Majukumu ya Wizara ya Nishati yamehitimishwa na ofisi ya Rais. Mrithi wa mkuu wa utumishi wa umma Chris Chaima Banda pia hajatajwa wakati tangazo la kufutwa kwake lilipotolewa. Bwana Kambala na Bwana Banda hawajatoa tamko lolote kuhusiana na swala hilo. Kikosi cha waasi cha Oromo Liberation Army OLA cha nchini Ethiopia kimesema kimekabiliana na muungano wa kijeshi wa vikosi vya Tigray kutoka kaskazini mwa nchi hiyo kupigana na serikali. Wapiganaji wa TPLF hawajatoa taarifa kuhusu makubaliano hayo, lakini msemaji wa kikundi hicho amethibitisha makubaliano hayo kwa shirika la habari la Bloomberg. Serikali ilivitaja vikundi vyote kama washirika wa ugaidi katika kipindi cha mwezi Mei. Ushirikiano kati ya vikosi vya OLA na vikosi vya Tigray unaweza kuweka shinikizo zaidi kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Hivi karibuni serikali ya shirikisho imekabiliwa na msururu wa vipigo kaskazini mwa Ethiopia na kupoteza eneo kwa waasi wa Tigray. Ilisitisha makubaliano ya pamoja na usitishaji wa mapigano na kulitaka jeshi la kitaifa na washirika wake kumaliza uharibifu uliosababishwa na Tigray People's Liberation Front mara moja. Algeria imetangaza siku tatu za maombolezo kitaifa kuanzia hii leo Alhamis baada ya watu wapatao 69 kufariki dunia kutokana na moto ulioanzia katika maeneo ya misitu. Wahanga wa ajali hiyo wakiwemo wanajeshi 28 wote wamepoteza maisha wakiwa wanajaribu kupambana kuzuia moto huo. Msitu wa mlima wa Kabylie ulioko magharibi mwa Algiers ndio ambao umetajwa kuathirika zaidi. Picha katika mitandao ya kijamii zinaonyesha jinsi moto ulivyoteketeza maeneo mengi ya milima, wanyama na moshi ukiwa unaonekana katika maeneo mbalimbali. Joto kuongezeka na upepo mkali uliochochea moto kuwaka, ingawa serikali inawalaumu watu wanaochoma moto mapori. Watu kadhaa wamekamatwa, lakini wakiwa hakuna ushahidi dhidi yao na hawajawekwa wazi nini hasa kimepelekea kukamatwa kwao. Nchi ya Sudan itamkabidhi Omar al-Bashir kwa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC, na tangazo hilo limetolewa siku ya Jumatano ya Agosti 11 na waziri wa mambo ya nje, ikiwa ni siku ya pili ya ziara mwendesha mashtaka mpya wa ICC Karim Khan katika eneo la Khartoum nchini Sudan. Rais wa zamani wa Sudan kwa miaka mingi amekuwa chini ya waranti mbili za kimataifa za kukamatwa zilizotolewa na ICC kwa uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya halaiki huko Darfur. Katika miezi ya hivi karibuni, mamlaka ya Sudan ilikuwa imeongeza ishara za ushirikiano na mahakama hiyo ya kimataifa na baraza la mawaziri ambalo limefanya uamuzi. Waziri wa mambo ya nje wa Sudan, Mariam Al-Mahdi, ametoa tangazo hilo wakati wa mkutano na mwendesha mashtaka wa ICC. Ni viongozi watatu wa zamani wa Sudan wanatuhumiwa kwa uhalifu huko Darfur ambao wanapaswa kukabidhiwa kwa ICC. Rais wa zamani Omar al-Bashir na pia Ahmed Harun, gavana wa zamani wa jimbo la Kordofan Kusini, na Abdulrahim Mohamed Hussein, waziri wa zamani wa mambo ya ulinzi. Wiki iliyopita baraza la mawaziri la Sudan lilikuwa tayari limechukua hatua kuelekea ushirikiano mkubwa na mahakama ya kimataifa huko The Hague, kutangaza kwamba ilikuwa imepitisha muswada unaolenga kuridhia mkataba wa Roma wa ICC. Baada ya mapinduzi ya Sudan, mamlaka ya mpito iliapa kumfikisha Omar al-Bashir mbele ya ICC, lakini hadi hivi sasa ilikuwa bado ameshikiliwa Khartoum katika gereza la Kober. Alihukumiwa kwa ufisadi na kushtakiwa katika kesi nyingine inayohusiana na mapinduzi yaliyomuingiza mamlakani mwaka 1989. Vita vya maneno vimeibuka kati ya Marekani na Afghanistan baada ya Taliban kuyateka maeneo kadhaa ya Afghanistan, huku kila upande ukilaumu mwingine katika vita vinavyoendelea. Marekani inasema kwamba inasikitishwa na hatua ya maafisa wa usalama nchini Afghanistan kushindwa kuzuia kundi la Taliban kuendelea kuchukua udhibiti wa miji kadhaa licha ya kutumia mabilioni ya dola kuwapa mafunzo na silaha kwa miaka 20. Serikali ya Afghanistan inailaumu Marekani kwa kuondoa majeshi yake kama sababu ya kuzorota kwa hali ya usalama nchini humo, wakati huu ikipanga kuyapa silaha makundi ya wapiganaji kusaidia kupambana na Taliban. Wapiganaji wa Taliban wamekamata zaidi ya robo ya miji mikuu ya mikoa ya nchi hiyo katika kipindi cha chini ya wiki moja. Wakati huo huo, mjumbe maalum wa Marekani kwa Afghanistan Zalmay Khalilzad yuko katika eneo la Doha ambako anajaribu kuwashinikiza viongozi wa Taliban kukubali mpango wa usitishwaji wa mapigano. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.